Hii ni kutokana na jana Manchester United kuweza kufungwa na Brighton, na ikikumbukwa kwamba Manchester United mara ya mwisho wamemfukuza kocha Amorim kutokana na mwenendo mbaya wa matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata. Lakini baada ya kocha kufukuzwa, Manchester United ikazidi ilikuwa chini ya kocha msaidizi, na mechi ya baada ya kuwa chini ya kocha msaidizi, mechi iliyofuata walisuluhu na nyingine ndio hii jana wameweza kupoteza. Sasa niko na shabiki wa kindakindaki wa Manchester United, atatuambia shida ni nini, kwa nini Manchester United iliweza kupoteza jana, na je, tatizo ni kocha au kuna shida gani huko Manchester United? Kwanza habari yako?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Yanaenda vizuri kabisa.
Ya shida nini Manchester United mashetani wekundu?
Kwa mimi naona shida mpaka sasa ni management ya Manchester United ndio shida. Mimi kama mchezaji mshabiki wa Manchester United nimejaribu kufuatilia media za kama Sky Sports na za England.
Ndio.
Na naona wachambuzi wengi wakilalamika kuhusu hii fukuza fukuza makocha ndani ya muda mfupi.
Ndio.
Ndani ya miaka 5 Manchester United ishafukuza makocha zaidi ya 4.
Ndio.
Ya? Sasa mimi kama shabiki naona hata yani so mimi shabiki, mashabiki wengi wa Manchester United duniani wameshtuka na kushangaa Manchester United kutompa muda Ruben Amorim.
Ndio. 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 Ndio.
Cha kwanza kwa Ruben Amorim alikuwa anahitaji wachezaji.
Ndio.
Na hilo lilikuwa linaonekana Manchester United pale.
Ndio.
Akifano akawa ametoka kikosi kimepangwa, labda Cunha ameumia, mchezaji wa kumreplace Cunha kwenye benchi alikuwa hayupo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akitoka labda Amad Diallo, kama sasa hivi wachezaji ambao wapo AFCON, Amad Diallo na Bryan Mbeumo, wale wachezaji walitakiwa wawe na replacement yao pale Manchester United, hakuna. Ndio maana Manchester United imeondoka wachezaji wawili tu, inayumba vibaya mno. Sasa tukija sehemu ya kiungo pia kuna wachezaji kama watatu pale wapo, japo mmoja Ruben Amorim alikuwa mchezeshi. Kulikuwa na Casemiro, kuna Manuel Ugarte na Mainoo, Kobbie Mainoo.
Ndio.
Hao wachezaji ni wazuri, ila pure namba 6 pale ni Casemiro, na Casemiro umri ushaenda. Kwa hiyo wanahitaji kusajili mchezaji mwingine pale katikati, ambayo msimu ulipoanza hivi walikuwa wanahitaji kumsajili Mkamerun anaitwa jina limenitoka, ila alikuwa anacheza pale, bado anacheza pale Brighton.
Ndio.
Na AFCON alikuwepo kwenye, alikuwa yani anatesa sana kwenye, yani anafanya movement sana nzuri kwenye kikosi cha, na alikuwa anaisaidia sana kwenye sehemu ya kiungo cha Cameroon. Japo nao Cameroon sasa hivi imeshatoka.
Ndio.
Sasa mimi kwa mechi ya jana nimeangalia vizuri, nimeona haikuwa na tofauti sana na yani huyu kocha msaidizi aliopewa hii timu kwa sasa hivi nahisi bado hajaingiza mbinu zake, wala alichokifanya yeye anapanga kikosi. Kwa sababu Manchester United ya Ruben Amorim na ile ninaona ya jana na ile iliyocheza na Burnley hazina tofauti sana, kwa sababu Manchester United ukiangalia inavyocheza inacheza vizuri. Kuna muda unaiona kabisa Manchester United imeshika mpira, inacheza vizuri, inashambulia, lakini ndani ya dakika unaweza kukuta inashambulia mashambulizi hata matano, mwenzake akija kushambulia mawili tu anapata goli. Sasa sielewi tatizo ni management au management pia inaona tatizo kwenye kwa kocha hawamudu kuifundisha Manchester United. Sasa hapa kila mtu haelewi tatizo la Manchester. Yaani mashabiki wenyewe hatujui tatizo ni management au makocha wanaoletwa na management yetu ni meneja ambao hawakizi kuja Manchester United.
Yeah. Manchester United bwana wameshafikisha makocha zaidi ya wanne ndani ya misimu kadhaa, lakini baada ya kufanya yote hayo hakuna mabadiliko yoyote Makubwa yaliyotokea. Wewe unafikiri shida si kama wajaribu sehemu nyingine ambapo hawajapagusa, pengine labda kwenye uongozi, tunaona uongozi bado uko pale pale, kwa sababu kama makocha ashafukuza kutosha, kwa nini labda wasiguse kwenye uongozi, uongozi ulioko labda utoke madarakani na nini, waachie nafasi wengine labda?
Mashabiki wengi wa duniani wa Manchester United walikuwa baada ya kuvumilia kwa muda wakaanza kuhisi wamiliki wa ile familia ya Niliu kwamba wao ndo ni shida. Na walijaribu kuforce kuweka mgomo wa kuto kununua jezi, kuto kuingia viwanjani, lakini wale matajiri wamegoma kabisa kuuza. Wameuza, walichofanya wale matajiri walifanya kama kupunguza kiasi share zao kidogo kumgeia yule Marekani. Sasa yule kapewa share kidogo, alafu akapewa nini, yule atachokifanya ni sio kwamba ataibadilisha sana Manchester United.
Ndio.
Japo naweza kama tukampa pia muda, anaweza akafanya kitu kikubwa, lakini kwa sehemu aliyopewa ni sehemu ndogo sana ya umiliki wa timu. Kwa hiyo hataweza kufanya nini. Yaani ile familia ya Glazer tulihitaji iuze 100% ya ile club kwa share anazomiliki. Lakini wao wenyewe wamegoma kabisa kuiuza ile kwa sababu klabu ni Manchester United, kama unavyojua ndugu mtangazaji kwamba ni klabu kubwa, japo sasa hivi inafanya vibaya, lakini kwenye soko la uuzaji jezi ndio inafanya, ndio klabu namba 1 duniani kwa kuuza jezi. Haya, kwenye mapato ya getini anaingiza vizuri. Kwa hiyo japo inafanya vibaya, lakini kwenye kuingiza pesa ipo sio mbaya sana. Japo kwenye hivi imetoka shiriki michuano ya kimataifa kama Champions League, kama Europa na Conference ya ishiriki, makampuni imepunguza baadhi ya pesa kuipa maklabu. Hiyo imepunguzia sana, ndio maana hata kwenye sajili makocha kama Ruben Amorim amenyimwa pesa za kutosha za kufanya usajili. Kwa hiyo hapo kwenye management, kama mashabiki wa Manchester duniani tungependa sana management ya ile familia ingeondoka pale Manchester United, ingeuza hisa zao kumpa mwekezaji mwingine ambaye angalau najua labda angeweza kuleta mabadiliko pale Manchester United.
Ndio. Nikifahamu kwamba wewe ni shabiki kindakindaki pia wa Real Madrid, sivyo? Jana Madrid na Barcelona wamekichapa na Madrid wamepoteza kwa mara nyingine tena. Unafikiri shida ni nini kwa Real Madrid wanapokutana na Barcelona ambayo tunaiona ni ipo nzuri, lakini kuna namna tunaona Madrid ni wazuri tukiwatizama, lakini wanapokutana na Barcelona kunakuwa kuna namna hatuelewi hivi, inakuwa shida ni nini?
Zile timu kwanza zinacheza mipira miwili tofauti. Kila timu ina mpira wake inacheza. Barcelona ni timu ambayo inapenda kupossess mpira na kupiga pasi nyingi kuelekea kwa timu pinzani.
Ndio.
Alafu Madrid ni wenyewe wanaopenda mchezo wa wakikutana na timu kama hiyo wanapenda kukaa nyuma na kupiga mipira mirefu na kukimbia. Sasa tatizo la timu zote mbili zilikuwa safu zao za ulinzi ni bado ni hazina strength za kunili. Jana tumeshuhudia walikuwa wanapiga kipindi cha kwanza walikuwa wanafunga ni kufunge. Funga ni kufunge. Kwa hiyo ilipelekea kuonekana safu zote za ulinzi zilikuwa bado ni butu, haziwezi kufanya mazuizi ya mashambulizi ya timu pinzani. Kwa mechi niliyoangalia kipindi jana kipindi cha kwanza ilikuwa nzuri sana, magoli yale yalipatikana kwa timu zote mbili. Kipindi cha pili ndo nasema Xabi Alonso nahisi alipigwa bao pale. Ya pale alipigwa bao kama kuna dakika hivi kama dakika 70 nakumbuka, kama sio 70 75. Hansi Flick aliingiza mchezaji ambaye anahisi ndo alimpiga bao Xabi Alonso. Anaitwa Dani Olmo. Ya kwa ana bleach nyeupe hivi. Yule ndo mchezaji nahisi alikuja kubadilisha mchezo kabisa dakika za kipindi cha pili. Maana kipindi cha pili kilichoanza Madrid walijitahidi kutoruhusu goli, kutoruhusu tena goli jingine. Walijitahidi sana mpaka dakika hiyo ya 70 na ngapi alivyoingia huyo mchezaji Dani Olmo alikuja kuvuruga kabisa safu ya ulinzi ya Madrid.
Ndio.
Ya no, yeye ndo pia alitoa pre-assist, wanaita pre-assist ya goli.
Kwa hiyo Madrid inachangiwa pia nahisi ni wachezaji siku hizi, wachezaji wa safu ya ulinzi wanahitaji kusajili wachezaji wa safu ya ulinzi na wanatajiri pia nahisi kusajili mchezaji namba 10 mwingine ambaye atawasaidia, na naona anahitaji winga mwingine, winga wa kulia ambao jana alikuwa anacheza ni Rodrigo, ambao kwa kiasili Rodrigo sio namba yake, jana alikuwa anacheza.
Ndio.
Alafu kitu kingine naona jana kilichowagharimu ni kuto kuanza kwa Mbappe, na Mbappe hata alivyoingia kwa kwenye fomu yake ile, kwa sababu ametoka kwenye majeruhi. Kwanza kule nusu finali ya kucheza kati ya Atletico Madrid na Real Madrid, ile mechi ya kucheza kabisa, kwa sababu atakuwa Saudi ya kule hakuwepo. Kwa hiyo mechi finali ilivyoonekana kwamba watacheza Barcelona na Real Madrid, akabidi aitwe, na picha zilionekana kabisa kama alitoka kwenye ndege akiwa amevaa suti, amevaa suti kama anaenda kwenye nili. Kwa hiyo nahisi nili hakuwa fiti kwa ajili ya ile mechi Kylian Mbappe. Yeah.
Yeah, unafikiri licha ya majeruhi ambayo yanamsumbua Kylian Mbappe, lakini unafikiri tangu ameingia pale Real Madrid amekuwa na consistency ambayo inaweza ikaisaidia Real Madrid kufika sehemu moja ama nyingine, au amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji tu wa kawaida pale Real Madrid?
Cha kwanza Madrid sasa hivi ukimhoji mshabiki yoyote wa Madrid atakwambia Madrid sasa hivi ni imekaa mgongoni mwa Kylian Mbappe. Matokeo mengi yeye ndo huwaga anaibuka kama kinara wa hayo matokeo. Sema tu jana kwa sababu hakuwa fiti. Hakuwa fiti na aliingia dakika za jioni na bado hakuonyesha kitu, kwa sababu kwanza timu ilikuwa ishakamatwa muda huo. Unaona? Alafu na yeye alikuwa bado hayuko fiti, kwa hiyo hakuonyesha kitu chochote cha kuweza kuisaidia timu jana. Ila akiwa kwenye ule ubora wake tunajua nini anaweza kufanya Kylian Mbappe. Kama dabi iliyopita ile Madrid tulishinda 2-1, uliona nini anaweza kufanya yule huyu Kylian Mbappe. Ni mchezaji mkubwa na anaweza kufanya kitu kikubwa siku akiwa fiti kwa 100%.
Yeah. Kwa muda mchache ambao yupo ndani ya klabu ya Real Madrid ameweza kuvunja rekodi kadhaa. Unafikiri kwa jinsi anavyoendelea kwa Real Madrid anaweza akawa mbadala rasmi wa mchezaji aliyekuwa mchezaji maarufu wa Real Madrid Cristiano Ronaldo?
Kwa mimi naona inawezekana kwa sababu kwa msimu uliopita ilibaki kidogo avunje rekodi ya Cristiano Ronaldo mwenyewe ya mwaka kufunga magoli 30 na kwenye nili kwa mwaka mmoja, so kwa msimu, kwa mwaka mzima, yani kuanzia Januari mpaka nili alitaka kuvunja hiyo rekodi. Sawa, ni mbadala sahihi. Mpaka sasa hivi kwenye ligi anaongoza, ana magoli mengi kumzidi mchezaji yoyote, na sio msimu huu, hadi msimu uliopita alichukua kiatu yeye. Msimu huu pia uwezekano wa 90% kabisa naweza kusema anaweza akachukua hiyo kiatu, sio ni mpinzani wake kwenye hilo swala. Na kama Madrid itafika Champions League mbali, sitashangaa kama atachukua Ballon d'Or. Yeah.
Tuna mchezaji Lamine Yamal kule upande wa Barcelona, lakini tukirudi upande wa Real Madrid kuna Kylian Mbappe. Sasa kuna upinzani ambao watu wanaotegemea kati ya, kunakumbuka Real Madrid kulikuwa kuna Cristiano Ronaldo, Barcelona kulikuwa kuna Lionel Messi. Lakini sasa hivi kuna Barcelona kuna Lamine Yamal, lakini Real Madrid kuna Mbappe. Sasa unaona kuna upinzani ambao ule tulikuwa tunaupata katika kwa kina Ronaldo pamoja na Messi, na hapa Kylian Mbappe pamoja na Lamine Yamal.
Hapa kuna shida moja ambayo naweza nikasema ni wao wachezaji wawili wakatofautiana. Kwanza nianze kwa tofauti, yani watu hao wachezaji watatu au wanne walikuwa wanawasemea, wanaweza kuna vitu nataka nikasema wanaweza wakatofautiana. Kylian Mbappe, nionyeshe kwanza tofauti kati ya Kylian Mbappe na Lamine Yamal ambao wanaweza wakatofautiana mbali. Lamine Yamal mimi mwenyewe na muthudu kwamba ni mchezaji mzuri. Lakini kwenye level ya kwa mchezaji kama Messi wanatofautiana kitu kimoja. Messi alikuwa na uwezo mzuri wa kuassist na kufunga magoli mengi.
Sasa yeye Lamine Yamal sio hulka yake kufunga magoli mengi kwa msimu. Sidhani kama kwa misimu yeye anaweza kufikisha hata goli 20 kwa msimu mmoja kwenye ligi au mashindano. Mashindano yote anaweza, lakini kwenye ligi hawezi kufikisha magoli 20 kwa msimu. Kwenye assist pia anaweza kufikisha assist nyingi, lakini bado hawezi kumfikia zile assist alizokuwa anazifanya Messi. Ukija huku kwa Mbappe, Mbappe ni mfungaji, ni kila finisher. Yaani ni mtu ambaye ukimpa nafasi mbili anaweza kukuua zote na au akatumia moja. Kwa hiyo hawa ni wachezaji wanaweza kawa na upinzani, lakini nahisi Mbappe anaweza kawa kwenye level kubwa ya kumwacha Lamine Yamal.
Sasa asante, na wakati mwingine. Kwa jina lako maarufu unafahamika kama nani?
Mimi niite Jonathan. Yeah.
Jonathan.
Yeah.
Asante na shukrani.
Yeah, asante.